Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imesema inaandaa mwongozo ambao utatoa maelekezo kwa walimu kutambua vipaji na ubunifu wa wanafunzi na kuweza kuviendeleza badala ya kumwacha mwanafunzi akikosa msaada huo. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Ave Maria Semakafu amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akifunga mkutano wa siku 3 wa wadau uliokuwa ukijadili usimamizi wa maendeleo ya elimu ya ualimu.
Tumeona kwamba kuna vitu vingi sana vinatokea, lakini sisi tulikuwa tumejikita kwenye masomo yale ya msingi, hisabati, historia, sijui jiografia. Lakini mtoto kama jana, clip ya kwanza iliyokuwa inafanyiwa na Dr. Katabaro hapa mbele, yule mtoto ana miaka 8 anaimba, kile tayari ni kipaji ambacho kilitakiwa kukuzwa, ni mtoto kashatoka. Lakini pale unaweza ukakuta utamwambia darasani, we kazi yako kuimbaimba tu, kazana hapa, 2 mara 2 ngapi? Wakati tunajua kuna njia nyingi sana. Lakini hicho kitu sisi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tumekitambua, na kile kiongozi nadhani kiko tayari kwa ajili ya kutumika. Tutaanza kuwezesha, tutatakiwa tupate program za kuwawezesha walimu waweze kutambua na kupanua wigo.